Wewe nikupe pointi zako kama mbili tatu. Iko hivi. Nimesema tabia zikipona ni uchumi umepona. Tabia zikipona ni ndoa imepona. Tabia zikipona ni kazi imepona. Tabia zikipona ni huduma imepona. Tabia zikipona ni biashara imepona. Tabia zikipona ni watoto wamepona. Maana yake ni nini? Ukichelewa kubadilisha tabia, umechelewesha miujiza yako. Unakuja kushutuka ndo miaka 50, ndo miaka 48, ndo miaka 70. Hauwezi kuchakalika tena unasema ningejua, nikiwa bado na nguvu ningeenda kulima, nikiwa bado na nguvu ningefanya biashara, nikiwa bado na nguvu ningefanya kazi usiku na mchana, nikiwa bado na nguvu ningefunga, nikiwa bado na nguvu ningeomba, nikiwa bado na nguvu ningelikesha madhabahuni. The time is now. Change your character in the name of Jesus.
Amen.
Usisubiri majira yaanze kukuendesha yenyewe, yaanze kuyaendesha wewe mapema. Usisubiri uzee ukaanza kujuta. Kuwa na uzee wa majuto, kuwa na miaka ya majuto. Mungu amesema nami nitawarejeshea miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu na nzige, asema Bwana wa majeshi. Atakapokurejeshea, badilisha tabia. Wewe bado na miaka 50, hutaki kuweka tabia ya kuweka akiba, hautaki kutengeneza kibumu mama. Miaka hiyo 45 yako, 40, alo, sikiliza, anza kuweka akiba. Ndugu zangu mlio na miaka 40 kwenda juu, anzeni kuweka akiba angalau kila mwezi, weka hata 50,000. Ukiwa unasema sawa, ninafanya kazi na kina mgongo baadaye, kiangalie kwa makini hicho kina mgongo cha baadaye, usije ukakipigia hesabu zote za kuisha. Usije unaweza ukapiga hesabu kwamba angalau nikichukua kina mgongo nikiwa na miaka 70 kitanisogeza miaka 10. Mungu atakupa miaka 100, miaka 30 utakula hiyo milioni 10, utakula milioni 2. Umewekaje mtego wa kuendelea mbele zaidi? Unajua kuna watu akistaafu na miaka 60 anasema hii 70, hii miaka 10 nitakula nimalize. 70 nitakufa. Mungu anampeleka mpaka miaka 94 kama mzee Mtei. Fikiri utakuwa kwenye mazingira gani? Sasa mwingine anaweka mashamba yake, anaweka viwanja vyake, anaweka mitego yake. Wengine wenye akili kama sisi, ukishindwa kuwekeza kwenye vitu, wekeza kwa watoto. Somesha watoto, wape mitaji watoto, penda watoto. Sasa unashika kamkongojo, anasema yuko baba, yuko mama, yuko baba, yuko mjomba. Unashangaa. Baba, nimekutumia hiyo hapa 50, ubarikiwe mwanangu, ubarikiwe mwanangu. Yeye umekutoa tu, ubarikiwe, akibarikiwa, unashangaa mwamala unasoma. Akibarikiwa, mwamala unasoma. Wewe na watoto zako wawezesha, wewe na watoto zako wasomesha, bado nawaonea wivu watoto, akisoma mimi sikusoma. Mimi kama ambavyo sikusoma na wewe usisome. Achana hayo mambo ya kizamani. Sijui ukisoma. Shule ambayo sikusoma natamani mwanangu asome.
Yes.
Mahali ambapo sikwenda natamani wabariki wanangu waende. Kwa nini? Tabia ya baadaye ndio itakayo, tabia ya sasa ndio itakayo kusaidia wewe baadaye. Bahati mbaya sana unakuta na wajinga wameweka heshima baa. Anafika baa ananunulia watu. Hana marafiki watakaomkumbuka uzeeni. Na kwa Mungu nako hajawekeza. Bora ungewekeza hata kwa Mungu kwamba mimi Mungu nilikujengea nyumba yako. Baba, usiku wakati umelala peke yako, baba, kumbuka nilikutumikia. Hezekia alipoona ameshabanwa, hana marafiki wamtia moyo, akageukia ukuta.
Mikono ya mauti.
Umeshindwa vyote, wekeza tabia yako kwa Mungu, badilisha utoaji. Siku namwambia Baba, kwa jina la Yesu, kumbuka nilikutumikia, kumbuka nilikesha. Sasa kuna mzee Ima, kuna mzee Ima, kuna mzee Ima, lakini yuko pale mzee. Mimi namuonaga mama mke wake na mzee Corona wanampelekeaga vitu, nasema yes, wanakumbuka fadhili za mzee, wanakumbuka, anampelekea mchele, anampelekea mafuta, halali njaa.
Amen.
Maana hata kama mzee hakuwekeza kwenye vitu, lakini kwa sababu alikaa kwenye imani, mama wako anamwezesha, mama wako anampelekea vitu, mama yuko anakula, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tangu mume wake hata ameondolewa na Bwana, hana majuto, kwa sababu aliwekeza kwa Bwana na mbingu zikamkumbuka.
Amen.
Umeshindwa vyote, anza kuwekeza.
Yaani mtu, mimi nikiwa na watu wazima kama leo mliokuja kwenye ibada hii ya leo, sitaki kuanza kuambia na kuhamasisha sadaka za kiwanja cha kanisa. Hawa vijana sisi kama sisi hawa miaka 20 30 ndio bado tunazingua, yaani tuna mambo mengi. Lakini ukiwa na miaka 50, ukiwa na miaka 40, akili yako haiwazi mambo ya kijinga tena. Mimi sio mambo ya kuhamasisha sadaka. Wewe unajua, ngoja niwekeze kwa Bwana. Miaka niliyozingua ujanani nisizingue tena huko kwenye uzee, naendelea kuwekeza kwako Bwana Yesu, maana wewe unaujua uzee wangu zaidi. Nasema na uzee wako unarejesha kama tai. Mimi nimeona mama yangu akiwa hivi ameshaingia miaka 60, lakini wamemwona anakazana, anakazana, anapeleka yani kwa mchungaji akatiki, akiona mgomba wa ndizi, akiona maharage, anasema hii napeleka kwa mchungaji. Nikamwambia huyo mchungaji naye atakufilisi. Anasema acha nipeleke kwa mchungaji. Sikujua wakati huo, miaka kama 15 20 iliyopita, mama amekazana tu kwa mchungaji, kwa mchungaji. Nikasema mchungaji, nikisapata washirika kama hao watatu, silali njaa mjini. Yaani baba analeta nyama kilo, unashangaa sasa robo imeshakata. Hii inaenda wapi mama? Kama nyamaza kimya, yuko mchungaji wangu. Ah, sema ukipendwa unastahili. Maana yake anajua kwamba kuna uzee inakuja. Mimi sikuokoka mapema, mimi sikuwa mtoaji ujanani, nilishazingua, lakini miaka 2 iliyobakiza hii ya 60, 62, 63, nataka niwekeze kwa Bwana. Sasa hivi mama yangu hata kanisani kule kwenda ni kipengele, lakini injili wachungaji wanashuka wenyewe, wanapita pale wanamuombea. Wachungaji wanaleta tena zile sadaka, wakipita pale wanampa na sadaka, wakati yeye ndiye alitakiwa wawe sadaka. Wanakumbuka kwamba huyu mama alikuwa na bidii. Maana yake kwamba eneo la tabia likipona, maisha ya watu yamepona. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya baraka za watu na tabia za watu. Yaani huwezi kutenganisha tabia na baraka. Baba, nirejeshe kibali, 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 hadi ndio umeshaanza kupenda sasa kwenye ndoa. Umebadilisha hiyo tabia ya kutukana, ya kusonya, ya kukasirika ovyo ovyo. Ukiona kwamba mbona vyombo havijaoshwa vizuri, mbona hujadeki, mbona hujafanya hivi, unakasirika wiki nzima, na mumeo unamnyima na tendo la ndoa, kisa na mkomoa. Hizi tabia hii ndio hawa tulio nao, wakiona watu kama kanisa, akiona watu kakimbia madhabahu, akiona sasa, hizo tabia zitapona lini kama hutaki kukemewa? Hiyo miujiza unayoomba inatokea wapi? Umasikini ni matokeo ya tabia fulani, ufunjaji wa mali, kutokujali, hajali. Na utajiri ni matokeo ya tabia fulani. Kuna watu wamejiseti. Matajiri wana tabia ya kuwaza makubwa, masikini wana tabia ya kuwaza manyonge na kuwaza unyonge. Hii tabia ya kuwazawaza vinyonge, tunatangaza jambo la kanisa, tununue gari la kanisa, mchungaji huyu ni chuma ulete, mchungaji huyu, lengo tu manyonge. Anasema kwa nini singekuwa baiskeli? Sisi wenyewe washirika wake tunatembea kwa miguu, na yeye atembee kwa miguu kama sisi. Labda ingekuwa kama baiskeli tungejikongoja, tungechanga, tungetoa hela. Angalia, unaona kwenye mtandao hicho, mchungaji anawaombea washirika wake wao wapate gari, alafu wao yeye wanamchangia apate anunue gari. Unaona akili ya kimaskini? Akili ya kitajiri mkubwa anambariki dogo. Akili ya kitajiri, tajiri anaenda kwa mtu ambaye ana kanyumba kamsonge. Si mnafahamu misonge? Yule mganga ndiye anambariki. Yule mganga ndiye anampa cheo. Kwa nini mganga ajenge ghorofa? Kuna kitu amebeba kwa ajili ya watu, sio kwa ajili yako. Unajua kwamba washirika mnaweza mkawa 100 mkamnunulia mchungaji gari la kawaida. Baraka anazoziachilia ni zaidi ya lile gari ambalo mnamnunulia. Baraka anazoziachilia ni zaidi ya hiyo nyumba mliyomjengea. Baraka anazoziachilia kwa sababu yeye Aliyeshikilia mpini wa baraka zenu za kiafya, baraka zenu za kiuchumi, baraka zenu za kazi, baraka zenu za ndoa, baraka zenu zote mnazozishika, mnazozipata, mnalindwa kwa sababu mko kwenye hiyo madhabahu. Tabia ya kimaskini ni kuona kama tunafanya tufanye tu, tunamnufaisha. Hawajui watoto wako wanapokuwa kwenye responsible ya kukubariki wewe kama mzazi. Wewe unaposema Mungu akubariki ndio wanapobarikiwa. Wanaona kama wanakufaidisha. Anatakiwa alete kitenge, anatakiwa alete gauni, anatakiwa alete chakula ili umbariki. Yakobo akasema leta msosi na ni Isaka, leta chakula nile nishibe, nikishashiba baraka naziachilia. Maana penye njaa hamna baraka, penye shibe ndio penye baraka. Maana hata njaa ya mchungaji ni njaa ya washirika. Kushiba kwa mchungaji ni kushiba kwa washirika wake. Kuumia kwa mchungaji ni maumivu ya washirika. Furaha ya mchungaji ni furaha ya washirika. Maana anasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Mungu akicheka tutacheka na sisi duniani. Mungu akifurahi na sisi tutafurahi. Ila Mungu akikasirika ataachilia mapigo. Mungu akitaka kukuinua, cha kwanza pia atashughulikia tabia zako. Ndiyo maana anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 19, anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, ili isije nyakati za kuburudishwa. Tubuni basi mrejee. Maana yake ni nini? Mungu anataka anapoleta mlango wa toba, ukasikia tubu, Baba turehemu kama familia, tusamee kama kanisa, leo hii Baba tutakase watoto wako, hatuelewi nini kilitokea, lakini tusamee kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Akileta mlango wa toba, ujue mbele kuna burudisho, maana yake kuna uponyaji, maana yake kuna kurejeshewa, maana yake kuna kupokea, maana yake kuna viwango vipya tena. Haleluya kwa Bwana. Haleluya watu wa Mungu. Kila kutengeneza tabia ni kujiconnect na kufungua mlango wa urejesho tena. Kila kujiunganisha, kubadilisha tabia ni kujiunganisha na miujiza yako. Kila kubadilisha tabia ni kufungua mlango wa marejesho yako. Kila kubadilisha tabia ni kuufunga mlango wa adui kukushambulia. Maana anapokuja akitarajia zile tabia zako za zamani, atakuta umeshatengeneza. Alitarajia kwamba atakukwaza huyo adui, unamwambia mimi sikwaziki tena, furahini katika Bwana. Sema tena, anasema furahini. Anakuta furaha iko ndani yako, anakuta kicheko kiko ndani yako, anakuta unaendelea mbele, anakuta maadui zako ulishawasamehe, anakuta wewe unaendelea, anatafuta sababu ya kushtaki na kosa. Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayopendezwa naye, naye nakurejeshea. 2026 tukabadilisha tabia zetu ambazo zilikuwa zimeshindikana. Mungu atusaidie, Mungu asimame pamoja nasi, na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukakae ndani yetu na kubadilisha election ya mwelekeo mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu, simama kwa miguu yako, mwambie Baba, ninasimama mbele zako. Mungu nisaidie, kila tabia iliyo chafu ndani yangu, kila tabia iliyo chafu kwenye familia yangu, naifuta na iharibu na iteketeza katika jina la Yesu aliye hai. Shana mato sepe